Hello, habari, kwa majina naitwa James Patrick, karibu katika channel yangu ya Jimmy Tech. Leo ni siku nyingine tena na nitawaelezea kuhusu jinsi gani ya kutengeneza pesa online bila kuwa na mtaji wowote. Na siku ya leo sitaongelea kuhusu website, ila nitaongelea kuhusu application. Na nadhani application unaweza kuwa unaifahamu au unaitumia tayari, na ni application ya Telegram. Naamini Telegram wengi wanaifahamu, lakini pia kuna group la watu wengi pia hawafahamu Telegram inafanyaje kazi. Kwa kifupi, Telegram ni application ambayo iko kama WhatsApp, lakini hii inakuwa inakupa ina uwezo mkubwa zaidi ya WhatsApp, ukimaanisha kwamba ina uwezo mkubwa kwa mfano wa magrupu, inaweza kuingiza kuwa na watu wengi zaidi, watu hadi 10,000 watu hadi 10,000 wanafika kwenye grupu moja, lakini WhatsApp una watu 257 tu. Ina maana hii ina uwezo mkubwa pia. Lakini pia Telegram unaweza ukachati na mtu direct, au mtu anaweza kaseti robot kwa chat na robot baada ya kuongea na mtu moja kwa moja. So hizo ni features tofauti au ni namna Telegram inafanya kazi. Lakini pia unaweza kuongea na mtu, kuchat naye message kama kawaida, kutumia na video, picha kama kawaida, kama utumia kwenye WhatsApp. Sema tu sasa hii features zake zinakuwa ziko tofauti kidogo. Sasa Telegram hii inaweza pia ikakufanya wewe kuweza kutengeneza pesa ya ziada, na siku ya leo nitaelezea jinsi gani unaweza kutengeneza pesa kwa kutumia Telegram yako kwa kutumia coin ya Litecoin. Kumbuka coin ziko nyingi, kuna Bitcoin, kuna Ethereum, kuna Binance, kuna Litecoin, kuna Dogecoin, kuna coin ziko nyingi sana. Lakini leo nitaelezea jinsi gani unaweza kutengeneza pesa kwa kutumia Litecoin, na nitakuelezea, nitakuonesha mwisho wa video kabisa Litecoin moja sawa sawa na shilingi ngapi. Sasa kabla sijaendelea zaidi, nataka nionyeshe kitu cha kwanza ambacho natakiwa kifanye. Kwanza kabisa lazima uwe una nini? Una Trust Wallet. Lazima uwe na Trust Wallet, ambayo Trust Wallet itakusaidia kuweza kupokea pesa zako kupitia kutokea katika Telegram application. So jitahidi kwanza huo na Trust Wallet yako ambayo unaipata katika App Store, lakini pia katika Play Store. Kwa App Store nikimaanisha kwa Android, kwa iPhone, kwa Play Store nikimaanisha kwa Android za kawaida. Sasa utakapo download Trust Wallet yako, najua watu wengi wanakuwa ni wageni kwa katika nikisema Trust Wallet au jinsi gani kuiseti. Nitatengeneza hapa wallet moja, nitabonyeza hapa, nitatengeneza wallet kwa ajili ya purpose ya video. Nitatengeneza wallet kwa ajili ya purpose ya video ili tuweze kuelewana. Nita create new wallet. Unapoingia, unapo download tu itakuleta katika menu kama hii ambayo utaambia create wallet, uta create wallet, then uta select hapa I understand, uta continue. Then kuna hapa kama sasa hivi ninavyoona kwenye video hii unaona kama vile kuna giza kwa sababu hizi hapo kuna maneno yako 12 ambayo maneno unatakiwa uyasave sehemu, kwa sababu maneno ndio security ya wallet yako. Na maana mtu akiyajua ya maneno ni rahisi sana kuweza kuhack account yako au wallet yako na kuchukua na kutoa pesa zako. Ina maana maneno kama ndio maana unavyoona kwenye video yangu hapa sasa hivi akionyeshi kitu, ni giza, ni kwa sababu ya security ya hii application. Ni very secure na mtu hakuna ambaye anaweza kuhack hii nini hii wallet yako unless kama umekuwa mzembe, umempa maneno yako vitu kama hivyo. Ndio maana unaona sasa hivi kunaona kuna giza. Sasa ninachokifanya sasa hivi mimi, unapoingia katika wewe hauoni kuna giza, lakini hapa chini kuna sehemu pameandikwa copy. Ina maana utakachofanya utakopi haya maneno 12, then utayaandika sehemu. Kuna utatafuta sehemu utayaandika. Kwa mfano mimi nitaweka hapa, nitapaste hapa. Haya ndio maneno 12 ambayo yanapatikana katika Trust Wallet yako. Sasa utakachokifanya, haya maneno ukisha copy au kuyaandika sehemu, then utakuja hapa utabonyeza hapa katika continue. Ukibonyeza continue yatakuja tena, lakini yatakuja kwa mfumo imechanganyikana. Kwa hiyo utakachokifanya wewe unabidi uyapangilie kama ilivyokuwa imepangiliwa mara ya kwanza. Imeanza charge, imekuja pora, okay. Nitayapanga kama yalivyo, ingawa sasa hivi wewe hapa huwezi kuona kitu, unaona kama ni giza, ni kwa sababu ya security ya hii application jinsi ilivyo. Kwa hiyo mimi nitayapanga haya majina, then nikishapanga haya majina then tutaendelea. Hivi ndio jinsi unavyoweza kutengeneza wallet yako. Okay, utakapomaliza kuandika maneno yote 12, Utabonyeza hapa chini done, ngaje wewe uone, lakini utaona pale done, then hapa na create wallet. Okay, utakapomaliza kuandika maneno 12 then tayari wallet yako inakuwa umetengeneza successful. Sasa ukija hapa kama unavyoona coin zilizoko hapa ni kama coin 4 tu ambazo wameziweka zenye kama basics, lakini leo tutaongelea kuhusu Litecoin. Kama unapoona hapa Litecoin haipo. Kwa utakachokifanya tutaenda hapa, tutabonyeza hapa, then tutaenda hapa katika hii searching bar, tutaenda hapa tutaandika Litecoin, then itakuja. Nitakachokifanya ikisha pia hapa Litecoin, nitakuja hapa nita deactivate kwa sababu haijawa activated, nita deactivate. Then utakaporudi nyuma hapa tayari unakuta tayari Litecoin iko activated. Sasa nikwambia leo tutatumia Litecoin. Kwa utakachokifanya utaibonyeza ile Litecoin, itakuleta hapa hapa, then utakuja katika sehemu hii ya receive, utabonyeza hapa, then kuna hii address. Sasa hii address kwa sasa sitaichukua, sitaitumia, lakini nitaitumia baadaye, nitakuonyesha jinsi gani ya kuchukua kutumia hii wallet kuchukua pesa zako. Wallet yenyewe ndio hii ambayo sasa hapa baadaye itakuja tufanye nini? Tutakuja tuicopy hii wallet hapa, tutaicopy hapa, then baadaye tutakuja tuingize kule na tuone jinsi gani unaweza kutoa pesa zako. Sasa baada ya kufanya process ya kutengeneza Trust Wallet yako, then you are good to go, uko tayari kwa kuendelea. Sasa baada kwa kuwa tayari umesha download Telegram na umeshatengeneza account yako ya Trust Wallet, sasa unakuja hapa. Unapokuja hapa, unapoingia katika hii link ambayo nitaiacha katika description ya hii video, chini ya description kuna link ambayo nitaiacha ambayo itakudirect moja kwa moja hapa. Utapokuja hapa utakuwa kitu kama hichi, utakuta menu hivyo, then utabonyeza unakuta hii deposit with balance withdraw. Utakuja katika menu, utabonyeza menu, itakuleta hapa. Hii menu utakuta hapa inakwambia jinsi gani hii robot inafanya kazi, kwa sababu tunadili na robot, itakuonyesha jinsi gani inafanya kazi, maelezo yake. Then hapa kuna by using this, unabidi baadaye utakubali terms and condition zao, uta accept, then baadaye itakuruhusu uweze kuendelea zaidi. Then ukishamaliza kila kitu kuseti, utakuja sasa point ya msingi, utakuja hapa, itakuleta hapa katika visit site. Hii bot au hii link, kitu tunachokifanya kwanza ni tunalipwa kutokana na linki ambazo unakuwa unazibonyeza au site ambazo unakuwa unaingia. Kwa mfano nikibonyeza hapa kwenye visit site itanileta hapa, kuna link ambayo inakuwa ina pop up inakuja, na hii linki kumbuka, kila link inayokuja inakuwa ina condition zake. Nyingine itakwambia usubiri ndani ya dakika sekunde 60, nyingine sekunde 40, nyingine sekunde 20, nyingine sekunde 10, nyingine tunaweza kuja application. Lakini kama ikija application bila kuwa haina timer ambayo inakuonyesha usubiri ndani muda fulani, inabidi tu usubiri ndani ya sekunde 10 hadi 15, then utakuwa umemaliza. Kwa mfano nikija kwenye hii nikabonyeza hapo, utabonyeza hapo go to website, utabonyeza hapo, nita open tuone hii itakuja vipi. Okay, let's wait, tusubiri na load, tusubiri na load. Okay, subiri. Okay, hii hapa. Okay. Haina haja ya kuplay video, na maana hii hapa ni link imedirect kutoka kwenye nini, kwenye YouTube. Kwa hiyo haina haja wewe kuangalia YouTube video wala nini. Wewe cha kufanya ni kusubiri tu ndani ya sekunde 15 hadi sekunde 10, 15 hadi 10, then baadaye una go back. Hapa utasubiri kidogo, unapoteza muda. Haina haja kuiplay video, yani mata tu umeshaifungua inatosha. Okay, nadhani sekunde 10 zimepita, then nitarudi nyuma, nitarudi tena nyuma. Done. Umeona kitendo kile cha kusubiri zile sekunde tayari tumepata 0.000149 Litecoin zimeingia. Na hapo unapojua kama unavyosoma umesema kwamba Please stay on the site for at least 10 seconds. Umeona? Ya ina maana baada ya sisi tumesubiri sekunde 10, ina maana tayari tumeshapata nini? Hiyo rewards. Yani ina maana ukishapata tu hii rewards, automatically inakuja site nyingine kama unavyoona. Hii hapa ni site nyingine tena imekuja. Umeona? Kwa automatic inakuja site nyingine na mwendo ni ule. Kwa hiyo kazi yako tena inakuja unabonyeza, ukibonyeza papo inakuja site nyingine, site nyingine. Hicho yani hiyo ndio main goal ya hii website. Kazi yako ni kubonyeza tu website, unakuwa unapata zile Litecoin zinakuwa zinaongezeka hadi muda unavyozidi kwenda, na hii amount sio fixed. Yani hichi kiwango ambacho umeona hapa, hii ni kidogo, inaweza kuja zaidi ya hii, inaweza kuja chini zaidi ya hii. Kwa hiyo ina depend na hiyo site inagawa Litecoin kwa kiwango gani. Sasa baada ya kumaliza kubonyeza sites, ukamaliza site zako, hiyo ni njia mojawapo ya kutengeneza Litecoin. Lakini njia nyingine ni hii ya kutumia referrals, ambayo unaweza kurefer rafiki zako kwa kutumia referral link yako. Kama ukibonyeza ukishana rafiki zako, utakuwa unalipwa Litecoin kila watakapokuwa na claim Litecoin zako. Litecoin zao, then kuna percent ambayo unakuwa unafanya nini, unakuwa unalipwa. Sasa twende point nyingine ya msingi. Twende kuangalia sasa. Kama nilivyokuambia, mimi niliweza kufanya nini? Niliweza ku withdraw. Sasa nataka kuona je, utaaminije kama kweli pesa nilitoa. By the way, mpaka sasa hivi nitaenda kwenye balance hapa. Okay, balance yangu mimi ndo hii. Hii ndo balance yangu kama unavyoona. Hii ndo balance yangu na sina muda mrefu sana kwa sababu sina muda mrefu sana. Hii ndo balance yangu na nishatoa. Sasa ukitaka kuona kama kweli nilitoa na pesa iliingia, twende hapo kwenye history. History. Okay. Kwenye history hapa kama unavyoona nilitoa mara ya kwanza kama unavyoona withdraw ya kwanza kabisa. Hii withdraw ya kwanza nilitoa, then baadaye tena nikaja nikatoa tena mara ya pili. Kama unavyoona withdraw ya pili ni hii hapa. Nilitoa tena mara ya pili hapa kama unavyoona, nilitoa mara ya pili na yenyewe ina maana pesa ilitoka. Sasa tukitaka kuona kama kweli, tukitaka kuona kuprove kama kweli pesa ilitoka, na nitakuonyesha katika Trust Wallet yangu. Hem, tuchukue hizi Litecoin ambazo umeziona hapa nime withdraw kuona kama ni kweli, sababu najua bongo wengi paka Watanzania wengi paka tuone kitu ndo tuamini kama kweli ni halisi au sio halisi. Sasa hapa nitaonyesha katika hii balance ni 0.00, okay. Na hii ni 0.0001200. Okay. Sasa nitawaonyesha, twende kwenye calculator tuingize hizo ni 0.000 21617 kujumlisha 0.00012000. Umeona guys, kwa hapa total ambayo nimeweza ku withdraw kwenye website mpaka sasa hivi ili kuprove kama na kweli ninatoa pesa ni 0.003617. Sasa nikirudi katika Trust Wallet yangu, kuonyesha kama ni kweli pesa imetoka au haijatoka kweli. Nitarudi katika Trust Wallet yangu ambayo ni halisi, ukiachana hii ambayo nimeonyesha kama demo, nitaenda katika Trust wangu ambayo ni halisi hapa. Ukiangalia hapa balance, angalia balance ambayo ni receive mara mbili, ile ya kwanza na ya pili. Ngoja nirudi nyuma kidogo. Kama unavyoona hii ndo balance. Sorry, hii ndo balance ni 0.000334, ambao sasa hii kumbuka hizi coin zinapanda na kushuka. Kwa hiyo tumeona ilikuwa ni 0.0033 6 ngapi ngapi, unaona, lakini hapa ni 0.003, ina maana imeshuka kidogo, lakini hii ndo amount ambayo nime withdraw kutoka katika nini, katika application ya Telegram. So guys, hii application inalipa guys, so uongo ni kweli. Kwa hiyo ukiweka nguvu yako katika hii application unaweza ukatengeneza pia pesa ya ziada. Sasa baada ya kuona kama application inalipa, sasa unawezaje kutoa pesa zako? Tunakuja hapa kwenye withdraw, Hapa tubonyeza withdraw. Sasa hapa anakwambia balance iliyopo ni hii, then ukitaka kutoa lazima uingize, anakwambia kwamba hapa anakwambia kwamba lazima uingize Litecoin address. Sasa hapa ndo tutarudi katika nini? Katika Trust Wallet yetu. Katika Trust Wallet yetu hapa, ina maana nitakuja hapa nitabonyeza hii Litecoin, nitabonyeza Litecoin, then nitakuja hapa receive, bonyeza receive, then nitakuja ni copy hapa, nitaicopy link hapa, then nitarudi katika hapa, then nitaipaste pap. Nikipaste hapa, nikibonyeza send, hii amount yote ina be sent katika Trust Wallet yangu guys, simple like that. Nikibonyeza hapa send, yote inaenda katika Trust Wallet yangu, na ni muda mfupi sana kwa imeshaingia tayari guys. So hicho ndio kitu nilikuwa nataka nionyeshe kwa siku ya leo. Nadhani tumeelewana na nadhani pia kimeongeza value katika maisha yako katika siku ya leo guys. So kwa majina naitwa James Patrick na this is Jimmy Tech. Link ya hii website nimeiacha chini katika description, lakini pia na namba yangu ya simu. Kama utakuwa na swali lolote ambalo unataka kuniuliza sehemu hujaelewa zaidi, unaweza kunicontact kwenye WhatsApp yangu, tukawasiliana nikaweza kukusaidia kwa msaada zaidi. Asanteni sana, lakini pia make sure unapotumia link yangu kuna bonus ambayo unakuwa unaipata kama ninavyosema kila siku, na maana link unayotumia ya kwangu unakuwa kuna bonus ambazo unakuwa unapata. So asanteni sana kwa kunisikiliza. Kwa jina naitwa Jimmy James Patrick na this is Jimmy Tech.